Masharti bosi tajiri.
Eh?
Kampa masharti tajiri kwamba bana wewe ndani ya masaa 72 hakikisha unaondoka.
Eh.
Lakini sasa cha kushangaza wakati yeye anatoa masaa 72 anakuta wale wenzake waliokutana nao wote, yani kama alikuwa jeshi wamesonga mbele, angeuka nyuma hivi hakuna mtu.
Eh.
Wewe ndugu yangu shabiki la kapu amebaki peke yake. Kwa hiyo anapambana ndugu yangu, nampa pole kwa anayopitia.
Eh. Eh. Ah, ah, subiri.
Najua changamoto ni kubwa anahangaika nayo. Sawa. Ila ndio hivyo, amegeuka nyuma, watu hawapo.
Ah,
Unajua Bigi, wakati huo Mwalimu Nyerere anataka kuiokoa Tanganyika.
Niambie.
eh,
Mimi naamini alikuwa na watu wengi. Wengi wao walikuwa hawaamini kama Tanganyika inaweza kupata uhuru.
Ni kweli. Sahihi.
Baada ya baadhi ya watu waliacha ndala wakaiacha.
Ni kweli.
Mimi naamini tuliobakia tunaweza tukachukua ushindi kuliko tungeenda na rundo la watu wengi. Kwa kuondoka kwao sisi kama mashabiki ambao tunajitambua, nadhani watu sasa wameshajua kwamba wanafiki wepi na wanataka kuiokoa Simba ni wepi. Sisi lengo letu kuiokoa Simba na Simba inakwenda kuokoka muda wowote kuanzia sasa.
Hem, tujadili Bigi.
Kwa hiyo ndani ya timu yenu nyinyi kuna wanafiki.
Kuna kwanza mwenyewe tumeona
Ndio nataka, kwa hiyo wanafiki wapo.
wanafiki wapo wa kutosha. Na ndio hicho ambacho kinatafuna.
Sigara kali.
Yaani watu wanawacha mbele na nyuma hiyo. Yaani hawaeleweki.
Sigara kali.
Inawacha mbele na nyuma. Umesikia? Yaani wewe mwenyewe tumeona.
Unasikia Deriki mambo hayo ndani ya Simba Sports huko.
Ah,
Ndugu yangu chizi ya poni anapata nafuu tu.
eh. Bwana, mimi nataka tuulizane kitu kimoja kabla sijaja kwako. Nijibu tu kwa ufupi. Jibu ni ndio au hapana? Tajiri ananuniwa, tajiri anuniwi.
Jibu la kwa ufupi, ananuniwa.
Anasema tajiri.
Subiri basi, narudi kwako.
Ananuniwa.
Tajiri ananuniwa, tajiri anununiwi.
Mimi kanuni yangu nawaambiaga kitu kimoja. Kanuni iko hivi, njia ya wakabosi haioti nyasi.
Usirudi huku, mbona umeenda?
Ndio kanuni ya maisha ipo hivyo. Njia ya wakabosi haifanyeje?
Eh,
Hata kama mkasikia kwamba ndio maana kwamba hakuna umoja wa watu maskini. Umoja huo hakuna. Ushirikiano wa watu ambao sio na hela haupo. Ikiingia hela tu mnamwagikana. Hawajamwagikana.
Hapana.
Walitana hawa.
ah,
Walitana.
Unajua ngoja kwanza.
twende kwa fakti sasa kwanza,
Ngoja
Walitana
twende taratibu,
basi.
ndugu zangu. Mimi nikwambie kitu kimoja, Walitana katika harakati zao kutaka kuikomboa timu yao.
twende taratibu.
Au sio bwana? Wameiona katika harakati za kutaka kuikomboa timu yao.
Waliitana, aha,
Wameona timu imezungushwa minyororo, wameona timu imekuwa mzito, timu haifanyiki chochote.
eh, aha, wakaamua kuitana, aha,
Sijui umeelewa sijui. Timu wakaamua kuitana, ndugu zetu, twendeni tukaipambanie timu yetu. Ndio unabaki, ndio unaitwa umoja wa nini?
ndio.
Masikini.
Ah, ah,
Sijui umeelewa? Wakaitana.
yaani wale walioitana ni kina nani?
Na sasa si ndugu zetu kitumbua natogwa, kwani uongo kwambaje mabosi?
Aha, eh, aha,
Ina maana mimi nitakuwa naongea unafiki hapo. Wale wale tena pale kwa mabosi wale. Wana viwanda wapi? Bwana Deriki, acha kutugombanisha bwana. Tunapokuwa tunaongea ukweli tufuate ukweli.
eh, eh, eh,
Umeelewa si? Waliitana, wakakubaliana. Sijui umeelewa bwana, twendeni hiki na hiki na hiki. Wakapeana ajenda mpaka kuja kwenye media, maana yake ajenda zimekubalika na zimekliki kwenye kichwa.
ndio, eh,
Twende tukaziseme.
aha, eh.
Kilichofuata sasa. Ndugu yangu kabaki peke yake. Amegeuka nyuma, watu hawapo.
Mimi naamini binafsi kwenye safari yoyote.
Shabiki la kafu.
Ngoja kwanza. Unajua Bigi, kitu ambacho hujakielewa ni kitu kimoja.
Ndio.
Yaani kuishi na mnafiki ndani bora uishi peke yako. Mimi naamini wale tungeendelea nao wakiwa wanafiki wangekuwa wanatusumbua.
Ni kweli.
Afadhali hivyo wamekata nyaya mapema. Na dunia ishajua hawa wanataka kupambana ni wepi. Na mimi naamini katika kitu ambacho mimi nilishangilia ni mnafiki kuonekana hadharani. Mimi najua sasa hii safari inajua atakayopambania na watu gani. Nafikiri hata watu wakikaa nje wanajua wapambanaji akina nani.
Sasa je, swali linakuja, japo mimi sio mtangazaji. Je, wenye moyo kama wako ndani ya Simba wapo wangapi ndugu yangu ambao wataonyeshwa fedha au sio bwana, chochote kitu au sio bwana bwana, kanywe maji baba.
Eh,
Watarudi na kuja kuambia ndugu yetu, sisi bwana huko hatuendi. Sio wapo wengi.
eh.
Kama wapo wengi manake movement yako utahangaika nayo, lakini kama unajijua upande wako mpo wengi, endelea ndugu yangu, mnaweza mkafaulu na siku moja utaimbwa kama shujaa ndani ya viunga vya Simba Sports.
Umesikia?
Lakini kama mpo wachache na wengi na wananogewa na furusi inawanogea, kazi unayo ndugu yangu.
Eh, eh,
Umesikia mwenezi kwamba kitu ambacho hujakitambua ni kitu kimoja.
eh,
Kwenye safari ya watu wengi kufika kwake lazima kutakuwa na ugumu barabarani, mweza mkaishiwa nauli na nini, kwenye bajeti mkawa mnapungukiwa, unanielewa?
Sahihi.
Hata mtu akitaka kutoa bajeti atashindwa, lakini safari ya watu wachache mtu akitaka kuwasaidia inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu anajua mfuko wangu utafanyeje, hautaungua. Kwa hiyo safari iliyobakia katika watu sita, safari iliyobakia sasa ya watu wawili, mimi ngoja basi, mimi na Mnandi Junior, lakini press ya kwanza siitwa kumkataa Mangungu na bado tulibakiwa wawili.
Sasa sawa.
Lengo letu silikuwa kadi ya wanachama. Kadi ya wanachama zinatoka hapa karibuni wanavyotangaza.
Ndio.
Majibu yetu maana yake nini?
Ila
Sasa kadi ya
Yametiki.
bado
wanachama
Ngoja basi, ngoja.
tajiri ka
Majibu yanafanyeje? Yanakwenda kutiki. Na hata hili tumelisema, mimi nimetoa masaa mangapi? 72. Baada ya masaa 72 kuna mtu hajaumbuka hapa karibuni.
tayari.
Tayari. Maana yake mchono unatibu huo, sio mambo ngoja watu wengi.
Sasa mimi
Mitano unaweza ukaenda peke yako na ukashinda, kikubwa akili.
sasa swali, sasa subiri kwanza, subiri shabiki la kafu. Mangungu anafaa fai?
Nani? Kwangu mimi kila mmoja ana play part yake.
Mangungu anafaa fai?
Ana play part yake. Mangungu ana lawama zake, tajiri ana lawama zake. Hilo jibu no comment.
Kwa hiyo wale wote wana lawama zao.
Kila mmoja na wakati wake. Mimi naamini lawama ya upande mmoja inaanza kujibiwa taratibu taratibu. Lawama ya Mangungu kadi ya wanachama transformation. Lakini vitu vingine vinaje? Vinaanza kujibiwa taratibu. Mimi inabidi lawama ya Mangungu imeanza kujibiwa.
Haya,
Lawama ya tajiri bado haijajibiwa. Masaa 72 bado haijatokea majibu.
transformation imekamilika bado?
Transformation ya Simba. Kwa mujibu wangu mimi kwa sasa hivi isikamilike kwanza mpaka tajiri Mohamed Dewji aondoke. Isikamilike kwanza mpaka tajiri Mohamed Dewji aondoke, hakuna transformation hapa. Tushagundua kwamba yeye ndo, ngoja basi.
Maneno haya.
Ngoja kwanza. Tushagundua kwamba yeye ndio alikuwa anazuia kadi za wanachama.
Hiyo
Milio milio imekuwa mingi.
Unanielewa? Sasa bibi wewe uamini?
timu za kulisi hizo ndugu yangu.
Ndio nilikuwa nataka kuulize.
Za kulisi wapi? Timu wamevamia.
Timu hizo hawazipendi wenyewe hizo wanalisi. Umeona hasira alizokuwa nazo ndio inapokuwa mali ya ulisi baba. Wewe kusikia watu wanauana kwa ajili ya mali ya ulisi?
Ndio.
Hujawahi kusikia? Ndio shughuli hiyo sasa. Haambiwi kitu kijana hapo sasa hivi. Haelewi lolote. Yaani anachokitaka bosi aondoke. Au sio bwana? Bosi
Ngoja kwanza. Sisi tumetaka kadi ya wanachama. Unanielewa? Lengo lini kuisaidia klabu yetu ya Simba kwenye mapato. Leo hii tunatoa wanachama milioni 2 tunapata shilingi ngapi? Zaidi ya mabilioni. Maana yake yeye hataki wanachama wajizalishe upya, lakini pia kipindi anakuja kuwekeza Simba, kipindi anakuja kutudanganya mkataba wa uwekezaji wa Simba, alisema Simba alikuta ina wanachama na mashabiki. Leo hii mashabiki wanataka kubadilika kuwa wanachama. Maana yake kwenda comment vile transformation hiyo imefanyaje? Kaizuia, na ndio maana tunaomba transformation iliyobakia sasa hivi ni Mohamed kuondoka, hakuna transformation nyingine. Wewe kama uelewe.
Hatari hiyo.
Bosi huyo.
Bosi anajambishwa.
Hajambishwa wapi, anabua ukweli.
Bosi anajambishwa, ukisikia bosi anajambishwa ndio hivyo.
Beki hajambishwa, anaambia kweli.
Haya bwana ndugu yangu, hongera na mapambano yako, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu kama utaweza ndugu yangu hayo.
Au haja Azam FC.
Safi. Sijajua. Azam FC ni sehemu ambayo mtu haitwi, mtu anakuja mwenyewe tu kwa kuangalia kinachoendelea basi. Kwa hiyo mimi ninachomwambia kwamba nampongeza na mapambano.
Siji kwenye timu ya familia mimi. Siji kwenye timu ya familia.
Sasa ndugu yangu, sio familia sasa unakosea. Sema kwenye timu ya familia ya mabosi, malizia basi. Sasa usiseme tu timu ya familia. Sema timu ya familia ya mabosi.
Timu ya familia, sisi kuja kwenye timu ya familia.
Bosi ambayo nyinyi alikuwa anawatilieni kila siku jeuri na kujifanya kwamba kuna siku hawa waliahidiwa mpaka ubingwa wa Afrika wataupata hawa.
Mwisho wa siku tumepata nafasi baada ya ubingwa.
Ubingwa
Tumepata nafasi baada ya ubingwa.
Mmepata nafasi?
Umeona kazi mpaka
Tumepata nafasi baada ya ubingwa.
hawana ubingwa, ubingwa hawajaupata.
Ubingwa hakuna.
Kwa hiyo ndugu yangu
Ubingwa hakuna, nafasi ipo.
Nafasi sasa wanajiuliza, nafasi ndani ya miaka 7 unakaa kwenye nafasi tu.
lakini sasa shabiki la kafu
Inakuwa sio kweli. Tunachokisema kiko wapi? Huyu mwenyewe anaelewa.
hongera.